Jana Nuru Kuu nilipokea message kutoka kwa Uzao ambaye yuko Arusha akiniambia watalii waliokuwa wamebook kwake wamecancel baada ya kusoma kwenye mitandao kwamba kuna shida ambayo sitaki kuitamka hapa. Sasa tunahukumu kwa upya kabisa shida hiyo, kwa sababu mamlaka ya kuhukumu hilo tatizo tunayo, sawa, na mafuta ya kuhukumu shida tunayo, kibali cha Mungu Baba kuhukumu tatizo tunacho, na mamlaka tayari Mungu Baba ametupa mpya kabisa ya kuhukumu magonjwa na madhaifu ya kila aina. Kwa hiyo hiyo hasira, si niliwaambia jana asubuhi nimeona hasira kubwa ya dunia baada ya ile ibada ile. Sasa wanajaribu kuchafua chafua, lakini haiwezekani. Haiwezekani. Asubuhi ya leo nataka tukusanye corona kokote aliko, tumweke pamoja, tumtandikie pamoja. Sawa? Yaani leo mabaya yote lazima yahukumiwe. Hawezi wakachafua vitu vizuri ambavyo Mungu Baba ametupa. Mnasemaje? Mungu Baba ametupendelea, basi lazima watu waache kabisa tupendelewe. Kama wanataka na wao wamfuate Mungu Baba. Kwa hiyo nataka ujiandae, ushukuru kwa kushirikishwa haya, halafu tutavaa kabisa ile mamlaka ya Mungu Baba, tutahukumu uchafu huu uondoke. Kama Mungu Baba kupitia kinywa cha Yesu alisema katika Mathayo 24:22, alifupisha ile miaka 1000 ikawa mingapi? 14. Atashindwa kufupisha hii hukumu? Corona futike mara moja, hatutaki kumsikia kabisa. Hatutaki kumsikia. Fupishe kabisa hii. Leo tukimtandika tandikwe moja kwa moja. Moja kwa moja. Sisi tunataka furaha na shangwe ya kumshangilia nani? Mungu Baba. Na uchumi usiporomoke. Shukuru Baba, tunakupenda mno. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakutukuza asubuhi ya leo kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu mno, rehema zako ni kuu mno. Tuna furaha kwa kuwa Baba umetupa mamlaka ya kuhukumu magonjwa na udhaifu wa kila aina. Umetupa mamlaka ya kuhukumu mabaya, majanga na milipuko na volkano za kila aina. Baba, tunakupenda mno kwa kuwa ni wewe mwenyewe unayehukumu haya, maana unaishi ndani yetu. Tunakupenda asubuhi ya leo, unastahili kuabudiwa. Tunakutukuza, tunakushangilia kwa kuwa umetutendea haya kwa damu yako. Imekuwa kubwa kabisa hiyo. Sasa tunahukumu kwa mujibu wa moja ni Wakorinto wa kwanza 6:2-3, lakini Petro wa kwanza 1:17 na Ufunuo 20:11-15, kwa sababu Mungu Baba yuko ndani ya moyo, si ndio? Na yeye ndiye anafanya hii kazi, na taifa hili ni la kwake, sawa? Na sisi tumempokea. Na bara la Afrika yeye mwenyewe ameshaliita bara la nuru, sawa? Na anajua sisi hiyo nguvu ya kujenga magorofa ya hospitali ndani ya siku 8 hatuna. Kwa hiyo yeye mwenyewe sasa aingilie kati, sawa? Na walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu wanajua sisi hatuwezi kufanya hivyo. Sasa Mungu Baba atafanya mwenyewe sasa hivi, si ndio? Aonyeshe nguvu zake sasa hivi. Maana wanataka kumchallenge kwamba hayupo. Yupo. Yupo, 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 yupo. Sema Mungu Baba kwa sauti kubwa kabisa. Tena njooni huku mbele Bwana. Tumhukumu vizuri huyu.
Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo kwa mamlaka uliotupa we mwenyewe kupitia Petro wa kwanza mlango wa kwanza 17 na Wakorinto wa kwanza 6 ule mstari wa 2 hadi wa 3 na Ufunuo 20 ule mstari wa 11. We mwenyewe ukiwa umekaa kwenye kiti chako cha enzi ndani ya moyo wa kila anayekupenda, tunamkusanya korona popote alipo, Amerika, Ulaya, Asia, Australia, New Zealand, sasa hivi kwa damu ya Mungu Baba tunamhukumu kuanzia sasa hivi. Utayari wake, kiuno chake tunamhukumu sasa hivi, mzizi wake, kina chake, mbegu yake kuanzia sasa hivi, chimbuko lake, kitovu chake, kiini chake, macho yake, udhihirisho wake, makusudi yake tunayahukumu asubuhi ya leo kuanzia sasa hivi. Jitihada zake tunazikusanya na kuzihukumu asubuhi ya leo. Ukuu wake, uungu wake tunahukumu asubuhi ya leo. Utisho wake, safari zake tunazihukumu asubuhi ya leo. Ujio wake, madhara yake tunayahukumu asubuhi ya leo. Mshale wake, mauti yake tunaihukumu asubuhi ya leo. Pakeji yake yote tunaihukumu asubuhi ya leo. Kitabu chake tunakihukumu asubuhi ya leo. Hadithi zake na kumbukumbu yake tunaihukumu asubuhi ya leo. Matokeo ambayo yameshaonekana tunayahukumu asubuhi ya leo. Akili yake na ufahamu wake tunahukumu asubuhi ya leo. Vita yake na nafsi yake na roho yake na moyo wake tunavihukumu asubuhi ya leo. Kao lake, kiti chake, huyu korona tunamhukumu asubuhi ya leo. Damu yake anayosambaza kila mahali tunaihukumu asubuhi ya leo. Siri yake na seli zake zote tunazihukumu asubuhi ya leo. Chipukizi lake tunalihukumu asubuhi ya leo. Hata mwanzo na mwisho wa korona tunahukumu asubuhi ya leo. Homa yake na upepo wake na pepo lake tunalihukumu asubuhi ya leo. Kimbunga chake, kisa chake, malipizi yake tunahukumu asubuhi ya leo. Ile hofu iliyotanda yote tunaihukumu asubuhi ya leo. Uoga, mashaka na wasiwasi aliyoeneza ndani ya taifa na mataifa mbalimbali tunayahukumu asubuhi ya leo. Kuanzia sasa hivi ule mshtuko alioleta tunahukumu asubuhi ya leo. Mapanda njia yake tunayahukumu asubuhi ya leo. Mbingu ya korona tunaihukumu asubuhi ya leo. Sauti ya korona na hewa ya korona tunaihukumu kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, juu, chini, kati, kwa damu ya Mungu Baba mwenyewe. Pumzi na uhai wa korona tunahukumu asubuhi ya leo. Rutuba ya korona tunaihukumu asubuhi ya leo. Kustawi kwa korona tunahukumu asubuhi ya leo. Kuua, kukua kwake tunakuhukumu asubuhi ya leo. Kusambaa kwake tunamhukumu asubuhi ya leo. Sumu yake tunaihukumu asubuhi ya leo. Undani wake na uti wa mgongo wa korona tunahukumu asubuhi ya leo. Mdomo wake, sindano zake zote tunazihukumu asubuhi ya leo. Hatima yake tunaihukumu asubuhi ya leo. Korona mwenyewe ahukumiwe sasa hivi kwa damu ya Mungu Baba mwenyewe. Siku 7 za korona tunazihukumu asubuhi ya leo. Muhuri wa korona tunahukumu asubuhi ya leo. Bomba la korona tunalihukumu asubuhi ya leo. Kuenea kwa korona tunakuhukumu asubuhi ya leo. Operation zake zote kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, katika mataifa na mabara yote, kwenye sayari zote, kuzimu na ujirini, tunahukumu asubuhi ya leo. Mnara wake na mtandao wake tunahukumu asubuhi ya leo. Channel yake tunaihukumu asubuhi ya leo. Anga la korona tunalihukumu asubuhi ya leo. Hata pua yake na uumbaji wake na ile nguvu ya kumuumba korona tunaihukumu asubuhi ya leo kwa damu ya Mungu Baba. Imekuwa moja. Hujamaliza kazi, nenda na kule kafutilie mbali na huku, wasitutanie bwana. Wanataka kumchallenge Mungu Baba kwamba hayupo wakati yupo. Heri Naomba tushukuru kwamba imetokea. Anasemaje? Lazima waishe kwa damu ya hawezi kututania namna hiyo wakati tuna Mungu Baba aliyekuwepo kabla ya kila kitu. Hebu shukuru kwa kuwa imetokea. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia, tunakuinua. Mungu Baba mzuri wa ajabu na anayestahili kuabudiwa. Tuseme nini kama sio kushukuru? Tuseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ninakubariki, ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia, maana umetutendea mambo makubwa ambayo hayajatokea. Ninakubariki mno na kutukuza na kuhimidi na kusujudia, kwa kuwa ni wewe uliyetutendea haya. Ninakushangilia Mungu Baba mzuri wa ajabu, kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa hiyo. Ndio. Wanataka kutunyima raha na sisi tuna Mungu Baba bwana, haiwezekani bwana.